Baada ya kusambaa kwa interview ya beki wa zamani wa Simba Abdi Banda anayechezea klabu ya Baroka FC ya Afrika Kusini, akifanya mahojiano na mwandishi wa habari za mchezo wa gazeti la Champions Saleh Jembe na kueleza kusikitishwa kwa baadhi ya viongozi wa soka Bongo kupenda kulalamika katika vyombo vya habari, mahojiano ambayo Abdi Banda alifanya na Saleh Jembe yameonekana kumgusa afisa habari wa Simba kiasi cha kufikia kuandika waraka wa wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kusikitishwa kwake kwa kile alichokizungumza Abdi Banda ambacho kinaonekana kumgusa moja kwa moja. Hiki ndicho alichokiandika Haji Manara kuhusiana na Abdi Banda. Unaulizwa kuhusu maharage, unajibu kuhusu pilipili. Kumjibu mtu mjinga ni kufanana naye, ila kumwelimisha mjinga ni kumsaidia. Nimeona hiyo video ya Saleh Ali na mchezaji wa Baroka FC, kama nimeandika vema, nchini Afrika Kusini. Abdi Banda alipata kuchezea klabu ya Simba kabla ya kusajili na timu yake mpya. Kwenye video hiyo Banda anaulizwa swali na mwandishi, ni kitu gani hutamani kikutokea katika karia yako kucheza soka? Akijibu, jambo nisilotaka kuja kunitokea ni kwa viongozi waliopewa dhamana kuchukua mamlaka ya kwenda kuongea na vyombo vya habari huku wao hawana mamlaka hayo. Huku akikiri kuwa kuna watu wameajiriwa kwa kupewa hiyo mamlaka, alafu akaendelea kwa kuponda. Kwa mfano, wengi wetu kulalamika maamuzi ya refali aliyochezea mchezo wetu wa ligi kuu baina yetu na Yanga, mchezo ulioisha kwa sare ya bila kufungana. Mchezaji huyo alienda mbali zaidi kwa kusema jambo hilo linasababisha mpira wetu usiende mbele. Nimjuze kwanza wajibu wa kazi yangu, mimi ndio msemaji rasmi wa klabu ya Simba na nimepewa hiyo mamlaka kama alivyosema yeye mwenyewe katika interview yake. Nikiongea mimi naongea kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Simba, naongea jambo hilo uongozi ukiwa umeridhia, na ndio maana kwa kipindi chote ambacho nipo Simba haijawahi kutokea hata kwa bahati mbaya mimi kupishana kauli na viongozi wenzangu. Hivyo dogo elewe, ile ni mamlaka yangu. Pili, mimi kwenda kulalamika maamuzi ni stand ya club na sikukurupuka kama alivyokurupuka yeye ambaye hata hajui nani msemaji rasmi wa klabu ya Simba. Nimwambie kuanguka kwa mpira kuna sababu nyingi nchini na sio kulalamikia waamuzi pekee. Hata huko South Africa unakoona Mungu watu ulalamikia maamuzi ya marefali, na walalamikaji ni viongozi, mashabiki, makocha na hata wachezaji. Pia sisahau kulalamika kwangu ndo kulimsaidia asifungiwe adhabu kubwa na TFF baada ya kumpiga George Kavila wa Kagera Sugar, alilopelekea kupata fursa ya kucheza COSAFA Cup ambako akaonekana na kusajiliwa huko South Africa. Nimkumbushe pia kulalamika kwangu ndio kulikopelekea utetezi katika shauri lake kwa uongozi wa Simba ambao alikuwa afukuzwe timu kitambo kwa kukosa nidhamu na maadili ya kambi. Tena nilifanya utetezi mbele ya bi mkubwa wake na bwana Bosnia ambaye ni kama mlezi wake, na hapo sitaki kumkumbusha huo ulalamishi wangu ulivyomnusuru yeye katika ile shauri lake la jinai. Nimalizie kwa kumwambia weka akiba dogo, bado hujafika kokote, wala usijione ushakuwa Abedi Pele au Lucas Radebe. Huwa nazisikia tambo zako mbalimbali ukihojiwa na media za Tanzania, wakati mwingine ukibeza hata ulipotoka. Sijui ungekuwa wewe ndio Samatta ingekuwaje? Sijawahi kumsikia Samatta kwa njia yoyote akiponda hadharani viongozi wa Bongo wala Simon Msuva au ulimwengu. Ila wewe uliohamishia mpira mdomoni, jifunze waliokutangulia na ujiwekee malengo yako ili wewe, familia yako na taifa kwa ujumla wafaidike. Kupambana na mtu mwenye taaluma ya kuongea na kuandika ni kutafuta muwala tukaje kuongea yasiyoandikika. Huu ndio waraka wa Haji Manara kwenda kwa Abdi Banda kutokana na kile ambacho ameonyesha kusikitisha na kile alichokiongea Abdi Banda akifanya mahojiano. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo na Millard Ayo underscore kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.